Nataka niwape kisa. Nataka niwape kisa cha shekhe aliyekuwa anakusanya sadaka, lakini ye mwenyewe haamini kwamba kwenye kutoa sadaka kuna malipo. Sikilizeni vizuri hiki kisa. Kuna mji mmoja, kuna shekhe mmoja alikuwa anajenga jengo la msikiti. Anajenga jengo la msikiti. Anawaambia watu, toeni katika mali zenu. Mwenyezi Mungu amesema watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum taalamun. Toeni sadaka, Mungu atakulipeni. Ukitoa kimoja, Mungu anakulipa mara 10. Ukitoa kimoja, Mungu anakulipa 70. Ukitoa kimoja, Mungu anakulipa mara 100, mara 1000. Shekhe anakazana kuwahimiza watu, lakini wakati anawafundisha watu kutoa sadaka, ye mwenyewe haamini kama ukitoa unalipwa. Si mnanielewa? Sijui mnanielewa? Ye mwenyewe haamini kama anaweza kufanywaje? Kulipwa. Ikaenda shekhe kamaliza kujenga msikiti. Msikiti umeisha. Waumini waliotoa walikuwa wanatoa kwa ikhlasi. Kuna Waislamu wawili vijana walikuwa na senti, wakajitolea sana ujenzi wa msikiti ule, wakajitolea sana kujenga jengo lile, wakalipendezesha jengo la nyumba ya Mungu. Waumini wakawa wamenyanyua mikono, Mungu kawajibu. Wale vijana wakaanza kuwa na mali nyingi, wakaanza kuwa na mali nyingi, michongo ya kupatikana pesa ikafanya nini? Ikawaangukia, mifereji ya pesa yote ikawa inamiminika kwao. Wamepanda imani na yakini juu ya kufanya nini? Ya kutoa. Juu ya kufanya nini? Ya kutoa. Wakakaa wakasema, siku moja wakati wanapita nyumbani kwa shekhe, wakamkuta shekhe yuko kwenye nyumba, banda la udongo. Kwa sababu ya wao wanaamini na yakini katika kutoa, wakaamua kumtafutia cha kumpa yule shekhe. Bahati nzuri walikuwa wafanya biashara wa madini. Walikuwa wafanya biashara wa nini? Wa madini. Katika wale mmoja alikuwa na mfuko wa madini ya dhahabu. Madini ya nini? Ya dhahabu. Akamkabidhi shekhe. Tena kakutana naye katika mazingira barabarani karibu na nyumbani kwake. Anamuuliza, kwako wapi? Sasa nyumba ile pale ya udongo unayoona inakaribia kuanguka ndo nyumba yangu. Mimi na ikhlasi bwana, nimejenga nyumba ya Mungu, mwenyewe nakaa pagumu. Yule bwana wakapata imani. Mmoja akachukua mfuko wa dhahabu akampatia yule shekhe, akamwambia ukitoka alimwambia ukitoka msikitini njoo nyumbani. Shekhe, ukitoka msikitini njoo nyumbani, tukisali magharibi njoo nyumbani. Yule bwana akaondoka. Baada ya magharibi, unajua ukiitwa na tajiri tena, shekhe hata nyiradi alizifupisha, maana ile subhanallah ingempotezea muda. Unaweza ukachelewa akaakhirisha au ukamkuta tajiri kaondoka. Na hiyo ndio shida sisi tusiona kitu. Mwanamume kainuka baada ya nyiradi fupi tu, mashefati, leo sina mawaidha, msikiti umekuwa mzuri, napumzika kidogo, kuna watu wameniita na kwenda kuwaona. Yule bwana pru mpaka nyumbani, nafika kapewa mfuko wa dhahabu. Mbie shekhe, mfuko wa dhahabu huu, nenda kauze, mambo yawe mazuri, uendeshe shughuli zako. Wakati yuko njiani anarudi, kabeba mfuko wa dhahabu, yuko njiani wakati anakwenda akakutana na maskini anaomba. Maskini wa viungo, fukara wa maisha, ana hali mbaya. Anamwambia shekhe, na hali ngumu, navyokuambia sijala na sijui nitaishije, watoto wangu na familia yangu sijui nitaiendeshaje, na nina watoto wadogo, naomba sadaka yako. Shekhe ana mfuko wa nini? Shekhe ana mfuko wa nini? Shekhe akasema hata mimi hali yangu mbaya, naona ni jua. Akampita. Akafanyaje? Akampita. Hakwenda hatua 500 akakutana na kijana ana nguvu, anapanga, akamweka chini ya ulinzi. Umebeba nini? Alipoona Panga linakaribia kwenye shingo, mwenyewe akasema alivyobeba na dhahabu usiniue. Mwizi kijana jambazi akachukua mfuko wa fedha, amini mfuko wa dhahabu, akamwambia nakuacha kukuchinja kwa sababu ya mfuko huu, tafuta pa kukimbilia uende. Unabaki unakimbia. Aliacha mfuko wa dhahabu akatoka mbio mpaka nyumbani anahema. Amekaa baada ya mwezi mmoja, wale mabwana wamerudi kwenye biashara zao, wanamuona shehe hana mabadiliko, na kwa mali waliompa angeweza kujenga nyumba ya thamani kuliko msikiti. Wanajiuliza, huyu shehe analaana, hata mwezi hajamaliza, hana kitu tena, haongezi nyumba, hata basi kashindwa kujenga, hata kununua mavazi yake nako ni shida. Wakamkuta tena msikitini ana hali ile ile. Yule bwana akaumia, akasema inawezekana kapata dharura, inawezekana kapata kadha kadha, wakajenga wenyewe kichwani. Lakini yule wa pili akasema mi ngoja nimpe sasa kitu kingine kimsaidie. Akachukua madini ya almasi akamwambia shekhe, njoo nyumbani. Kufika nyumbani na yeye akachukua mfuko wa almasi akampa, akamkabidhi almasi. Alipokuwa anarudi yule bwana kama ananusa yule mwizi, akagundua. Lakini yule bwana wakati anakwenda akajidhatiti, akashika panga mkononi kwamba atakayetokea na almasi zangu hizi tutauana. Wakati anasogea karibu na kwake, yule mwenye uwezo mdogo maskini mwingine akakutana naye njiani. Shekhe, mimi nina shida, sijui hata nitakula nini, watoto wangu sijui wataishi vipi, maisha yangu yamekuwa magumu, kadha wa kadha wa kadha, kadha wa kadha wa kadha. Shekhe akamtazama, mwisho akamnyari, akamwambia mimi mwenyewe maskini, nitakupa nini? Akanyosha. Alipofika mbele, yule bwana mwenye panga, yule mwizi alipomuona kashika panga, akaona mashehe wanajiandaa, huyu atakuwa anajiandaa huyu, simfuate, usipigani naye wala sina sababu ya kushindana naye. Yule bwana akapita kwa amani, kwa kujidhatiti asiibiwe. Alipofika nyumbani akamkuta mkewe kaenda sokoni, kaenda kuhemea, kutafuta tafuta kwa jamaa na ndugu hata chochote chakula ili maisha yaende. Alipofika nyumbani shehe akasema, hizi fedha, hii almasi, kitu kikubwa sana, kishafika salama nyumbani, ngoja nikihifadhi nitafute masoko. Akatafuta katika vyombo vya nyumbani, chombo kikuukuu kimoja cha kawaida, akachukua zile almasi akazitumbukiza, akachukua na mfuko akaweka juu, amini, akachukua na chombo kingine akapachikia juu. Si unajua sufuria wakati mwingine kubwa inambeba mdogo Akaingiza ndani, akachukua sufuria nyingine akaweka juu ya kile kibakuli akakiweka. Wakati amepumzika kidogo, anatafakari utajiri alionao na ile ladha ya kwenda kwenye maisha mazuri. Mwili na ubongo vikarelaksi kwamba sasa si maisha umeshayapatia. Alikuwa halali kwa wazo la pesa na maisha, usingizi ukampata wa mchana, akajikuta kalala. Wakati yuko usingizini, mama karudi, kafika nyumbani, anataka kwenda kuchukua maji mtoni. Anakwenda mtoni ama ziwani kwenda kuchota maji. Akachukua masifuria na vile vyombo vyote alivyokuwa kavihifadhi, akatia kwenye chombo kikubwa ziwani. Alipofika ziwani, akakung'uta vile vyombo, akasuuza, anamwaga vyote, akasafisha, akateka maji, akabeba, anarudi nayo nyumbani. Anafika nyumbani, anamkuta mkewe anaanza kupika. Mama anapika, anakoroga bamia na matembele. Baba anaamka, amekuwa na furaha, anataka mwambie mkewe, mke wangu maisha tumeyapatia. Anashuka kitandani, anamwambia mke wangu maisha tumeyapatia. Ambia maisha gani? Asema kuna maisha mazuri.
Kuna jambo nimepata, lakini ngoja tule nitakwambia. Sasa chakula nakutengea. Anamletea chakula kumtengea mezani, ile bakuli aliyowekea alimasi ndio ina maji ya kunawa. Sasa najiuliza, huyu mwanamke kaziiba kafanyaje? Unajua ilimpagawisha kidogo. Yule mama anamuuliza mke wa mume wangu, mbona umetahamaki? Anamwambia mke wangu, kama kuna jambo umefanya naomba uniambie, alimasi zangu ziko wapi? Mbia alimasi gani mume wangu? Si maskini kula yetu ya shida, kila siku hatuna tunachopata. Na we unajua, we imamu, alimasi uitoe wapi? Akamwambia mke wangu, nimeitwa na matajiri, nimepewa alimasi niliweka kwenye hii bakuli. Mama akashika kichwa, la haula. Nini? Anasema hii bakuli mimi nilibeba kama zilivyo, na nilivyofika mtoni kule ziwani, mimi nilichofanya ni kuvididimiza kwenye maji, kuvisafisha. Nimemaliza, nimeweka maji kwenye ndoo, nimeleta hapa, zingine nimebeba mikononi, na ndio nakuandalia chakula. Kwa hiyo kama hoja ni hiyo, nishavitupa kule ziwani. Yule bwana anasema da, ama kweli ng'ombe wa maskini azai na akizaa tasa. Dume tena. Akaona hii kazi. Baada ya mwezi matajiri wanarudi kwenye biashara zao, wale vijana wanamkuta mzee yuko hali ile ile. Si mnanielewa? Wale vijana wanajiuliza, wale matajiri, hivi huyu imamu analaana? Maana kwa hizi pesa tulizompa hapa alishakuwa katoboa huyu, ujue dhahabu, fedha zote hizi hazikumfikisha mahala. Huyu ana nini? Yule aliyetoa alimasi na fedha akamwambia mwenzake, kuanzia sasa siwasaidii tena watu wasio na uwezo, na hasa hawa viongozi wa dini wana shida. Yule mwenzake akamwambia hapana, tukiacha kuwasaidia hawa ndio wasimamizi wa dini, tunamsaidiaje? Tutamfanyaje ili awe na maisha bora? Lakini kumbuka, lakini fanya nini? Kumbuka, naomba ukumbuke. Huyu shekhe anamkuta haya, ni shekhe anayehimiza kutoa sadaka, ye mwenyewe haamini malipo ya nini? Ye mwenyewe haamini kama kutoa sadaka kuna malipo. Yule mwenzake akamwambia, sikiliza bwana, huyu ukimpa dhahabu, fedha, inawezekana hajui pa kuuza. Mimi leo nina kitu kidogo nitampa. Akachukua 500 akampa. Mia ngapi kampa? 500. Kampa 500. Akampa 500. Alipompa 500, shekhe akazishika. Anasema yani hao walinipa dhahabu, baadaye wakanipa alimasi, leo wananipa 500. Hivi wananichukuliaje mimi hao? Hawa mimi wananichukuliaje? Wananiona mimi na shida sana eh? Wangejua zile pesa zilipita wima, zile dhahabu zao na fedha, wasingenifanyia haya. Kachukua 500 akatia mfukoni, anarudi nyumbani. Amefika njiani, anamkuta bwana mmoja mfanya biashara fukara, anachuuza samaki ili afike mahala kwa samaki hayo akiuza ndo ale. Akachukua ile 500, akamwambia shekhe, nakuona kama una hali ngumu, mimi naona sadaka yangu hii 500, kanunue sembe na hao samaki ukawapikie watoto ule, mimi sina cha kukusaidia, nusu kilo tu inakutosha. Muuza samaki naye akamwambia, alhamdulillah, umenipunguzia kadhia ya kusafiri kuuza samaki wangu, lakini hawa samaki watatu, wawili watakwenda kula wanangu, huyu mmoja na mimi nakupa zawadi. Yule bwana akachukua yule mmoja mwenye samaki, akachukua 500 na samaki wawili, anarudi nyumbani. Muuza samaki akanunua dona, akanunua sembe, wakapika chakula na wanawe wakala. Pesa ya sadaka aliyotoa nani? Imamu asiyeamini malipo ya kutoa. Imamu asiyeamini malipo ya kutoa akarudi nyumbani amebeba samaki. Alipofika nyumbani akachukua kisu Anakwenda kumsafisha samaki na kumpa ampe mkewe, wapike angalau mchuzi walie na kiasi kidogo alichonacho nyumbani. Wakati anampasua, zile almasi zikadondoka kutoka katika yule samaki. Zile almasi zikadondoka kutoka ndani ya tumbo la nani? La samaki. Wakati zinadondoka, nje kuna vishindo vya watu wanapita, ki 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 ki. Yule bwana kwa furaha anamwambia mkewe, mke wangu amezileta mwenyewe. Mwenyewe kazileta, hata sikuzitafuta. Mke wake anajiuliza, zimeletwa nini? Hizo zilizoletwa zenyewe nini? Mme wangu nini? Anamwambia Mungu anatisha, kazileta mwenyewe kabla sijafanya chochote, kazileta mwenyewe. Kumbe huyu anayepita nje, yule mwizi aliyeiba dhahabu, anasikia kazileta mwenyewe, na yeye anaona sasa mimi napita tu, kanijuaje kwamba mimi ndo niliiba zile dhahabu zake? Asije akawa na jambo anataka kulifanya au keshalifanya. Akagonga mlango, ngongo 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 ngongo, hodi humu ndani, karibu, hodi humu ndani, karibu. Mzee samahani, samahani mzee, shikamoo mzee, mzee samahani, shikamoo. Usifanye chochote mzee, shikamoo, usifanye chochote. Dhahabu zako hizi hapa, dhahabu zako hizi hapa, usifanye chochote. Mimi najua nyi wazee mna mambo yenu mkifanya, dhahabu zako hizi hapa. Mzee akachukua mfuko wa dhahabu, anaingia ndani, mwizi anaondoka. Mama anamuuliza mmewe, dhahabu hizi ulizipata wapi? Anasema dhahabu nilinyang'anywa na hii almasi ulienda kuimwaga. Kumbe wakati unaitupa hii almasi, kala huyu samaki na mpasua, naona almasi hapa, na zile dhahabu zimerudishwa na mwizi, lakini zimerudishwa kwa sababu shekhe alitoa sadaka ya shilingi ngapi? Alitoa sadaka ya shilingi ngapi? Sadaka ya shilingi 500. Alipoitanguliza sadaka ya 500 ilirudisha dhahabu na fedha na almasi zilizopotea. Ndugu zangu, kwenye kutoa kuna kurudisha yaliyopotea. Kwenye kutoa kuna kukupa yaliyokuwa yanakukosa. Kwenye kutoa kuna kuzidisha ulionayo. Kwenye kutoa siku zote ndiyo kwenye faida. Na kuna vitu Mungu kavipangia vikitoka ndo vinaongezwa. Navyo ni elimu na mali. Navyo ni nini? Elimu na mali. Elimu na mali inaongezeka kwa kutolewa. Elimu na mali haiongezeki kwa kulimbikizwa. Elimu na mali inaongezwa kwa kufanya nini? Kuitoa. Ukiitoa, elimu na mali ndio inaongezeka. Wewe leo soma digrii ya ualimu, kuwa mwalimu. Alafu katika ualimu wako kaa nyumbani miaka 10 hufundishi wala hupitii. Kuna maswali hata mtu wa form 4 akikuuliza hujibu, kwa sababu elimu itafanya nini? Itapotea. Lakini kuwa wa darasa la 7 alafu jifunze kuwafundisha madarasa mbalimbali, ndani ya miaka 10 unaweza kufundisha hata mtu wa form 1 ambayo wewe hukuifika.